Tumesikia kwamba Simba akimfunga Berkane basi Ibenge atakuwa kibarua kimeota nyasi. Hilo kwetu sisi halituhusu sana. Tumejaribu kutazama mfumo wa kocha Pablo ambazo amezitumia na katika michezo mitatu ya shirikisho. Hebu tutazame katika mfumo ambao aliutumia Ibenge. Hatujatazama michezo ambayo amecheza hiyo mingine, tunatazama mfumo ambao alicheza dhidi ya Simba. Nadhani mchezo uliutazama, ndio? Unaozungumzia vipi mfumo wake?
Mfumo wake alikuja na mfumo kutokana na mechi yenyewe jinsi ilivyo. Alijaza sana watu ndani, viungo walikuwa wengi sana. Alikuwa kule juu anategemea, alikuwa Kisinda na kuna mshambuliaji wao mmoja anaitwa nani sijui. Ila sana sana Kisinda. Kisinda alikuwa ni mtu wa mipira ya kukimbia. Simba wao walikuwa wanategemea mipira ya long balls ya wana nani watu wakianza kukimbizana kutokana na wapige counter. Kutokana ile yani kwa jinsi ya mfumo wao jinsi walivyoweka ule ni mfumo kama wa kupiga counter fulani, tunazuia kwa sana na tunashambulia kwa kustukiza. Na ndio mbinu walienda nayo Simba. Berkane wao walijaribu kudhibiti hiyo nani, yani huo mfumo wao walijaribu kudhibiti na kweli walifanikiwa. Kwa mfumo ule walioweka ni kweli walifanikiwa, maana walikuwa watu wengi sana pale ndani. Walijaza sana viungo pale ndani ili kudhibiti wale wapigaji mipira mirefu. Maana alijua kabisa mfumo huu tukiweka mfumo wao kuja nao. Na vitu vingine unajua vinakuwa unaweza ukapanga mfumo wako alafu mwisho wa siku kuja kuangalia na mfumo mwenzako jinsi alivyokuja nao. Unaweza ukajiandaa, yani leo unaweza ukajiandaa wewe kocha ukajiandaa bwana. Hii mechi kwa mfano mechi inachezwa kesho, hii mechi ya kesho tutacheza mfumo huu au mechi ya tarehe fulani tutacheza mfumo huu. Ila mawazo yanaweza yakabadilika kutokana na mpinzani wako jinsi alivyo, sawa. Yule kocha naona nahisi baada ya kuona Simba kaja na mfumo huu, anajua kabisa huu mfumo atakuja moja moja kuzuia kwa sana, alafu afanyaje apige mpira wa kustukiza. Tutafanyaje sasa mpira wa kustukiza? Itabidi tuzuie wale watu wa kupiga mipira ile. Na ndachokifanya itabidi ajaze watu ndani wengi kwa ajili ya kuzuia ile mipira watu wasipige. Na kweli akafanikiwa, wamezuia wale watu wasipige mipira, tukaona kama mipira inapigwa, lakini pia inapigwa ni kama kubutua, mwisho siku inaonekana kama inabutuliwa vile. Na ndio nilichokwambia, wanasema kwamba makosa tuliona nani afanya makosa kama ni mfumo wa kocha, ni kocha tu pale. Kwa sababu kocha mbinu zake kama zake kashaziweza.
Bwana sawa, tumesikia hilo nalo kutoka kwenye mfumo ambao aliutumia Ibenge, lakini mfumo ambao alitumia Pablo kwamba makosa yanaweza ikawa ni kwa kocha katika formation yake. Sawa. Hili Talent Online TV niendelee kukukumbusha kwamba unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kumbuka pia kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Bwana Mo, hapa nina Sakho, lakini pia nina Banda, nina Chama, nina Bwalya, nina Lwanga, na Mkude, na Kanuti, na Nyoni. Nataka nimtoe Chama, lakini pia ningependa pia tumzungumzie kwa sababu kwenye mashindano haya hatocheza. Hebu tuanze na Sakho. Mchezo wa kwa uwezo wake ambao umemtazama, mchezo wa kesho kutwa unamzungumziaje Sakho?
Unajua Sakho kama Sakho kwa kipindi cha karibu, unajua Sakho mwanzo mwanzo alivyoanza kuna baadhi ya watu kama alikuwa na mashaka naye. Yaani kwamba alikuwa yule ana staili yake ya uchezaji kwamba akipata mpira anapenda kulazimisha, unajua. Kulazimisha ingia na mipira lazimisha. Sasa kuna watu walikuwa mwanzo mwanzo wanavyoanza, unajua kuna kukosea, ile confidence leo ipo chini, japokuwa alijitoa kujitahidi kufanya kitu kama kile. Watu wakaanza unajua Simba, unajua kivuli kile kivuli sasa cha Chama, cha Miquissone, watu wakaona tumeitoa ndo walisi wa Chama na Miquissone ya. Mbona bado? Ila mimi kuna baadhi ya watu nilikuwa nabishana nao kitu kimoja. Nikimwangalia yule Sakho jinsi alivyocheza, ukiachana na Banda. Sakho jinsi alivyokuwa anacheza, mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona, kuna watu nilikuwa nabishana nao. Sisi hata mashabiki wa Simba wenyewe walikuwa hawaliziki nao, ukaona akishika mpira hajajaribu kulazimisha, unajua kulazimisha kuforce ile. Mashabiki wengine wanaanza kulalamika, bwana angalia ndio maana anaumia umia huyu. Anakaa sana mipira bwana, angalia achia mpira haraka. Ila mimi kuna kitu nikakiona, unajua nikanaambia watu jamani, jamani, muona jinsi anavyocheza Sakho. Huyu Sakho kuna kitu anakitafuta. Umeona? Kuna kitu anakitafuta ambao sisi tutaka ndio mimi mashabiki mtamlalamikia, lakini kuna kitu anakitafuta. Na hicho kitu kama kitakubali basi itakuja kwa bonge la mchezaji. Yaani kuna kitu haifai kikubwa. Na kweli naona yule pale kashakubalika sasa Sakho hatari. Akishika mpira akaanza kudribble anakuja kwa kasi, yani ana kasi afu mwepesi. Yani mwepesi Sakho akija, yani hata kama yeye beki unakutana naye hivi, wewe mwenyewe kwanza unakuwa unafia, yani kwanza mjanja. Unajua sana unakutana na mshambuliaji anakuja ni mjanja, anaweza kuingia huku. Yaani akishika mpira akija hivi mkono anaangalia naye hivi. Wewe yani unakuwa unajua ataingilia huku au ataingilia huku. Amekuwa tabiriki yani. Ndio maana unakuta Sakho anakuwa mchezaji ambaye anachezewa foul nyingi sana.
Ni mtu wa kudribble sana, anakuja, akipata mpira ana kasi. Anakuja sana. Kwa hiyo kwenye kumkabili yuko bila na hivi inakuwa ni ngumu. Na tunaona Simba jinsi mchango wake tumeona. Ana mchango, kafunga funga magoli, kasababisha sababisha penati, Mambo mengi tunaona kasaidia pasi, kapiga pasi za magoli. Yaani kwamba amekuwa kuna kitu kikubwa sana kakiongeza.
Au sio?
Kikubwa sana kwa upande wake, yani kikubwa sana na dogo. Dogo kweli namkubali sana dogo Sakho.
Au sio?
Na mimi kwa sababu namkubali kwa sababu gani je? Mimi mashabiki wa Simba nilikuwa naambia nyinyi mshai mnamkataa. Kutoka kwa watu mimi nabishana nao, mimi niko bazi wake unajua. Niko bazi wake, nyinyi mnamkataa lakini kuna kitu anacho. Yaani inaonekana kabisa huku kuna kitu anacho. Ila kitu kija kukubali, yani kubaki kija kukubali kitu anachotaka kukifanya. Kikija kukubali. Nyinyi mtakuwa. Na kweli kila mshabiki sasa hivi Sakho Sakho, kila mtu Sakho anamuimba Sakho.
Na hata kitamhesabu hadi nalalamika.
Amekuwa analalamika, amekuwa mjanja dogo.
Bwana huyo ni Sakho, amezungumziwa kwa kadri anavyoelewa, lakini tunapita Banda vipi hapa?
Peter Banda naye kuna kitu anacho. Peter Banda tangia alivyoenda kwenye mashindano mataifa Afrika, alivyorudi namuona kuna kitu kaongezeka. Yaani kuna kitu kaongezeka tofauti na yule Banda ambaye alianza hivi. Na mpaka watu kuna kipindi cha kuachwa, kuna wachezaji wachache wakajua na Banda naye anakuja kuachwa. Lakini mwisho wa siku kaendelea, unaona kaenda kule, alivyoenda kule kuna kitu kaongezeka. Yaani kuna kitu kaongezeka kikubwa. Amekuwa na sasa hivi amekuwa na confidence ya nini, umeona bwana.
Hata mchezo wa juzi tuliona
Ana kitu kikubwa sana. Umeona ana kasi dogo, ana kasi, anatembea vizuri. Yaani ana kitu kikubwa sana akiongeza. Kilichobakia kwa masuala ya kufunga tu. Umeona? Yaani kabakisha kitu kimoja kwenye masuala ya kufunga.
hapo ndo tatizo.
Kwenye kufunga yani kidogo na tatizo linarekebishika. Inavyoendelea hivi, inarekebishika. Yaani tatizo lake yani kwenye masuala ya kufunga, anapeleka mashambulizi kwa nguvu, anatengeneza magoli, bado kwenye masuala ya goli, yani utulivu, akiongeza utulivu tu pale kwenye goli, itakuwa bonge la balaa yani.
Huyo ni Peter Banda, lakini pia tunaye Clatous Chota Chama. Huyu nisingependa tumzungumzie, lakini kwa sababu pia ameichezea Berkane na ningependa tumzungumzie. Kuna mchango gani wa Chama kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Chama mchezo wa kesho kutwa atakuwepo Chama. Hatakuwepo Chama. Ila kama Chama ingekuwa sheria ingekuwa inamruhusu kucheza, basi kitu kikubwa sana tungekiona. Kitu kikubwa sana. Chama amekuwa mtangia arudi kuna kitu yakiongeza, yani kuna kitu kimeongezeka. Chama yani amekuwa mtu ambaye kwanza ni mtulivu sana anapokuwa kwenye goli, unajua. Anatulia, yani Chama ni mwana utulivu wake kuliko mchezaji yoyote. Yani kwa sasa hivi ligi ya sasa hivi ligi ya Tanzania hapa. Yani Chama amekuwa mtu wa kutulia sana, yani mtulivu akiwa kwenye goli hivi. Yani anaweza kufanya kitu anavyotaka yeye. Unaweza kusema beki akodisha au vipi?
Tulitazama hata mchezo ule wa Biashara, goli alilofunga.
Si umeona beki mpaka mpira kama ataka ung'ate. Chama kama anapiga kana nini?
Huyo ndo Chama, lakini tutamkosa kwenye mchezo wa kesho kutwa. Ni jinsi gani tulikuwa tunaangalia mchango wake na vitu kama hivyo. Tuna Bwali ambaye hakuwepo kwenye michezo yote wa US Gendarmerie, lakini pia na RS Berkane kutokana na matatizo ya kifamilia. Pia tuna Mzamiru naye. Hao wawili unazungumziaje kwenye kiungo pale?
Kwenye kiungo kwa mechi kama hiyo, mechi inayofuata hiyo, kocha atamhitaji sana kwa vile Chama hayupo, atamhitaji sana Bwalya. Kutokana mechi anatakiwa washinde. Na mechi ashinde, na namuona Tadeo karudi. Tadeo karudi, ina maana pale sasa Mkude naye si
Taarifa hatujaja kamili kwamba amerudi.
ila mahojiano ya msemaji wao alisema kwamba anaweza kukosekana nani Dilunga, si Dilunga ndo anaweza. Ina maana wengine, japokuwa mchezo uliopita sikumuona Mkude, nilimuona tu alikuwa Kibu, alikuwa na nani yule Tadeo ndo alikuwepo arudi. Kwa mechi hii hapo Mzamiru bwana mchezaji wake sio mtu wa kusaidia sana kwenye kukaba. Sawa. Una Tadeo, una Kanute yule. Yaani wote watu wa kukaba. Sasa lazima uhitaji mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kusambaza mipira. Upate mbunifu. Ndio pale sasa kocha lazima atamhitaji Bwalya. Lazima kwenye mfumo, kwa mfumo wake ule 4 2 3 1. Lazima pale Bwalya. Huku kama atacheza Banda huku Sakho pale lazima Bwalya wewe, afu chini ndo atajua wewe amweke Tadeo amweke na Kanute au amweke Mzamiru, ndo hapo yani. Lazima atamhitaji mtu kama yule. Yani ina muhimu sana kutaka mtu. Kuna mechi anatakiwa ashambulie sana ile mechi. Mechi ile Simba akipoteza, unajua Simba akipoteza anapoteza matumaini kabisa. Kutoka maana Berkane akishinda anakuwa na pointi anakuwa na pointi hasa hivi ana pointi 6. Akishinda anakuwa na 9 unaona. Ina maana Simba anabaki na pointi zake zile zile 4, yule anakuwa na 9.
Na kuna mwingine naye si ana pointi 6, si pointi kama 6, kuna mwingine sijui naye.
Nadhani hiyo yes, Simba naye
Kitu kama hicho. Simba na maana Simba ipo nafasi ya 3 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Simba mechi kwake ni muhimu sana.
Simba ni ya pili tofauti tu ya magoli.
Ipo yapi? Haya magoli.
Na hiyo zamani.
Ina maana Simba mechi kwake ni muhimu sana, ashinde. Na ipo nyumbani unajua kabakisha mechi, yana mechi mbili nyumbani hapa.
Mbili na moja
Moja anataka kucheza. Maana akishacheza hii hapa anacheza tena kuna nani naye anakuja tena ile.
ya zamani.
Ina maana anakuja anacheza naye hapa, baada hapo anaenda kumalizia mwisho. Sasa mechi za nyumbani unajua wana nani yao wanakwambia tushinde za nyumbani zote.
Kila mtu ashinde.
Kila mtu ashinde nyumbani yani. Sasa nyumbani washashinda ya kwanza. Wameenda ugenini wamechukua pointi 1.
Nini tena?
Wameenda ugenini tena kwa wameenda wamepoteza. Wanarudi tena nyumbani. Wapate pointi 3 wawe na 7. Wakishinda tena nyingine inayofuata, maana mbili zote mfululizo wanacheza nyumbani hapa. Inayofuata tena waje washinde wawe na pointi 10.
Wanakumi.
Inakuwa na nafasi nzuri. Ila endapo akipoteza Simba, endapo atapoteza mchezo wale, huo mchezo wa tarehe ngapi? Kesho kutwa. Da. Watakuwa na kibarua kigumu sana. Kwa sababu sasa mechi inayofuata tena, maana inayofuata wale wanaokuja kucheza nao itabidi leo wanasema sisi tuende. Ila kwa Simba mchezo ni mgumu.
Ndio.
Yaani mchezo ni mgumu.
Sana.
Ila mimi nawapa nafasi Simba kushinda kwa sababu gani jue? Rekodi ya uwanja, wana rekodi nzuri na ule uwanja ule.
Nyumbani.
Wana rekodi nzuri sana. Na hata wenyewe wanakuja kwamba wanajua kabisa tunaenda kucheza na Simba ambaye nyumbani kwake ana rekodi nzuri nyumbani.
Ndio.
Alipoteza ule mchezo na nani wale? Wale nani sijui ndio mahali wale Galaxy nini si wale.
Jiandae.
Walivyokuja palipoteza ambao walikuja kuja kumharibia rekodi yake. Lakini Simba bado hiyo inatokea mara moja moja.
Anafungwa matokeo bwana.
Inatokea mara moja moja na sio kama ikitokea vile kwamba ndo nani yake tena haipo, ila Simba kashinda mechi nyingi hapa na kazifunga timu kubwa kuliko hata ile pale.
Ala fungwa.
Alali kaja bingwa Afrika kaja kafungwa hapa na sio mara moja kuja kufungwa ni kama kaja mara moja.
Ndio. Kawaida.
Kaja kafungwa, amekuja kina nani amekuja amefungwa. Kwa hiyo hapo Simba kwa mimi naamini kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kushinda.